Hapo bwana, karibu. Chidika hapa chidika. Karibu.
Safi. Eh?
Haujambo?
Ah, mimi sijambo bwana. Naona unakula upepo.
Ni kwao tu au wa malala. Panji kuliuma panji pa hivi.
Ubaya hivyo. Angalia maisha safi, eneo kubwa, nyumba kubwa, afu unasema nini?
Ndi hivi bwana, tumibaki ngose na mifupa tu. We, Alekesi wamichajwa. Wamichajwa? Alekesi.
Mjomba.
Haya, leti kiti na nnume ni huikayu.
Kuna mgeni.
Kuna mgeni huko.
Anko, ujue anko wako mjomba wako mjanja sana.
Wewe si mjanja yule. Unaona lipi kwa mwamu.
Mjomba. Leta kiti.
Leti kiti.
Ati unasema titi.
Wamichaje huyo?
Mjomba Sokolo.
Eh?
Umekuja kwangu.
Nimekuja kwa anko.
Karibu.
Eh, salute.
We mkubwa.
Niambie. Niambie wamichaje.
Freshi.
Safi eh?
Ah, mjomba. Nawachora. We mwana. Ujinga huo.
Basi yangu.
Kazi nilikuwa nayo hapa.
Eh?
Yaani kazi kufanya kujolika jolika uchoto kama nyati ndio hivi mchezo wenyewe.
Basi yangu mjomba wako mjanja sana.
Yaani hapo hata ukimtuma aende sokoni hivi hivi njoo. Njoo na miaka nafikiri kididi hivi.
Lakini yangu una habari kama mjomba wako msanii.
Nani?
Huyu.
Ah, wewe huyu hapa tusanii ataupata wapi?
Atupata wapi?
Kunawa mwenyewe kumeho huko unoko una manona alipinga nganiana. Kunawa mwenyewe hawezi kunawa wewe usanii.
Mjomba Mapembe, ni mgodi. Mgodi usionekana.
Wewe ngodi.
Ndiyo, nina masonge ukweli.
Wewe si ngodi, wewe ngoni.
Anko sikiliza. Hebu bwana. Bwana, mpe mistari.
Mjomba Mapembe.
Asa basi misitari nasema.
Kuna watu wanasema mimi siwezi kwenda China kucheza mpira na Ronaldo wa Yanga. Wanasema mimi siwezi kuwa kama Mshongasa wa Barcelona.
Umeona?
Jamani, umeona eh? Shobo, naona kama ngekewa. Ge.
Ngekewa.
Naona kama ngekewa.
Umeona anko?
Ngekewa. Maajabu. Hayo ni maajabu. Unasema maajabu. Tanzania kuipiga Vietnam. Viamu mtamu, Bush kutibiwa Dar es Salaam. Mtu kupigwa bomu anakuwa na akili timamu.
Basi inatosha, inatosha, inatosha. Umeona anko? Umeona? Basi bwana anko, mimi nakushauri kitu kimoja. Huyu bwana mpeleke studio.
Ah, we. Nipeleke situni utumbo nasema hapo ndi nipeleke situni. We. Hebu nenda nyuma huko.
Mjomba, Bikidude kuimba ipuopu. Viopu mtopu, liliwaini kwa mia tip top, nikiminaji kuolewa na Kingwendu. Julio kufundisha Arsenal. Vieno mteno, mgosi atapata upenyo, kuvunja rekodi ya Pele.
Inatosha bwana. Umeona bwana anko?
Kumbe wewe mbembembe yule.
Anko mimi nakwambia mpeleke studio.
Nipeleke situni maneno nasema haya maneno Bikidude anaweza kuimba ipo top.
Mbali na tuachane naye. Mimi hapa kilichonileta anko ndio yale mambo.
Ah.
Sasa hata hivi pale nyumbani unajua nimeondoka haraka sana.
Ndio. Aha. Ah.
Bosi wangu amesafiri.
Aha.
Kwa mimi nikaona ni heri nije nikuite
Sasa bwana wewe tikubaliane hapa, sawa? Mpaka hapa hii 30 unetoa hii inakuwa shilingi ngapi?
Na ile 70,000 na mara kwanza nileta shilingi 25,000.
Aha.
Kwa inakuwa 125,000.
Inakuwa 125,000.
Na 25.
Tisije mbele huku tikabadilishana rangi huku.
Ah, siwezi kufanya hivyo.
Tikasa huku tena wewe nilikuwa nimeleta kwa mafungu. Ah ah.
Ah ah.
Alafu bwana wewe bwana mjomba, mimi nataka nikuulize kitu kimoja, eh? Kwani wewe hela hizi ninaona unaleta mfululizo. Kazi unafanya ni hii au kuna kazi nyingine?
Anko ndio maana nimekwambia mishemishe.
Misimisi.
Kwanza nisipofanya hivi nitafanya.
Manake
Mshahara wangu wenyewe nalipa shilingi 40,000 kwa mwezi. Kwa hiyo hizi zile akiba za pesa nazoziacha pale nyumbani ndio nafanya kazi ya kuficha ficha nikipata ndio nakuletea.
sasa naona unaleta kwa mafungu. Sasa bwana tusikilizane. Hela hizi bwana ulete kwa halali. Manake sije kaona unaleta hela siku la mwisho nikakuona unanileta hapa hapa polisi nimuweke na yeye.
Ah, anko tena. Siwezi kufanya hivyo bwana. Kwa nini nifanye hivyo?
Ikifika huko bwana, yani ikifika
Kwanza tatizo itakuwa nini?
huko itakuwa tena tutakuwa tuelewana.
Sasa anko, mimi sio mkali sana. Kwa sababu nimerudi nyumbani haraka.
Haya bwana, mimi nitaenda kuweka bwana.
Haya, asante.
Salamu zao kukaya. Wahaulile nkuti nanume nikoja. Haya bwana. Ah, na wana na mwana nenda.
Kwa nini aseke nyumbani kwako?
Mjomba tulia.
Aseke nyumbani kwake?
Yeye hapa alipokuja kuweka
Kwani unamtolea macho kwani hapa benki? Unamtolea macho.
huwezi kuniletea mambo kama hayo.
Mjomba tulia.
Wewe ni mwenye nyumba, wewe ni mwenye nyumba kuna magoma.
Nyumba imejenga peke yako hii. Nyumba imejenga peke yako hii.
Sasa mimi nasema hivi, Sokolu atakuja hapa kuweka hela yake kama kawaida, na wewe ufanye lolote, mkumbavu mkubwa wewe.
Mpumbavu ni mpumbavu mwenyewe. Kwani wao unaangalia kwa kazi za Sakoli hapa wewe benki?
Wewe manager.
Mimi sitaki umeneja, wala sitaki si accountant, sitaki hata chochote yani. Na ndio maana nataka hizi hela zitoke humu ndani ziondoke zake huko kwao. Kwa nini hela seke kwao? Kwani hapa benki hapa wewe?
Mwanamke, naona sasa hivi tunapandana kukichwa, sawa?
Wala hata kupanda kichwani.
Sasa hivi tunapandana kukichwa.
Humu ndani kuwe na ulinzi. Waweka watu kama kuna ulinzi wa kutosha. Ulinzi wa kutosha hakuna. Wanategemea nini? Unataka majambazi tuingilie?
Mwambie.
Wewe jambasi gani anayeweza kuingia humu wakati majambazi wenyewe wanajua kuti nyumba hii lazima misitu ipo.
Mjomba tulia.
Bistola gani? Ule mbunduki ule mgobole ule ndio unasema bistola.
Dabole.
Wewe waje na kidole kidogo mpaka unyanyue ule ushikilie mzito ni leo.
Sasa nasema hivi.
Ndio nakwambia. Kidole na macho.
Mambo la kuingilia mambo la mimi na Sakolu. Sakolu yeye ndiye anayekuja hapa. Ananita angutahanangu, ananipa hela, nakwenda kuvika mkate. Wewe la nakuhusu. Sasa kama wewe mwanamke kweli, ha? Na unakubali kwenda kwa Sakolu kwenda kumwambia asileti hela, jaribu.
Naenda yani hiyo usinitishe kabisa. Yaani nakwenda ndo naenda.
Jaribu. Na wewe hakuna kunitisa.
Shangazi na mjomba
Naenda.
Hakuna kunitisa.
wanagombana.
Hakuna utakayetisa.
Twende machajo, twende machajo.
Shangazi na mjomba wanagombana.
Unataka kufanya nini? Nakwambia naenda.
Uwezi. Haya, jaribu. Jaribu kwenda.
Usinitishe nakwambia.
Hata nasema hivi mwanamke, kama wewe unajifanya wewe kubuli na wewe unajifanya wewe balaa, mimi ndi kubuli kuliko wewe. Mkumbavu mkubwa. Hao majambazi unasema huko wanajua mkuti nyumba humo mna binduki, mna bisitola, wanaweza kuja humo kuiba hela.
Nakwambia naenda.
Sasa haya, nenda tione kama
Ndio tutajua kama mbivu na mbichi.
nakwambia hivi, si mbivu na mbichi, tujue kama hiyo embe au ndolo.
Ah, shangazi na anko wanagombana.
Unaniletea mimi ujinga bwana. Mimi si mtu wa kufanya kazi kukubambaleza. Hela yule anapoleta hapa, ameona mimi hapa mwaminifu, hakuna kwa kwenda kuweka zaidi ya hapa. Wewe unataka kunitibulia mambo mkumbavu mkubwa. Tena marufuku, nasema marufuku. Kama una lako jambo sema. Na mimi ninapokuambia kama wewe mwanamke wa maana, haya hela tuone.
Afadhali nimekukuta. Hivi wewe Sokolo, unavyomletea mihela mdangu mihela kibao ile ya nini?
Shangazi hata salamu.
Salamu yani mimi nataka salamu mimi? Mimi sitaki salamu. Sijapata salamu na mtu kabisa nikwambie. Yaani unamletea mume wangu mihela kibao unataka kumuua eh?
Sawa, mimi nimekuelewa shangazi, lakini cha msingi ngoja bosi akisikia.
Hakuna, mfungulie shangazi, mfungulie.
Yaani mimi bosi wangu na mama bosi wako mimi simuogopi. Kwanza huyu bosi wako kwa nini hizo hela unazozileta kule nyumbani kwa nini asikuwekee bosi wako?
Shangazi.
Unamletea mume wangu.
Ndio maana nasemaje shangazi?
Simpe umeweza akuhifadhie.
Hawezi kujua, naomba tukaongelea mambo nje.
Wewe unataka kumuua mume wangu na pressure.
Basi naomba
Unamletea mihela kibao mume wangu, wewe unamjua mtu mwenyewe ana pressure. Mtu mwenyewe kisha kwa mtu mzima. Unamletea mihela kibao yote ya nini ile?
unisaidie basi kitu kimoja.
Unataka kumuua?
Naomba unisaidie kitu kimoja. Basi mimi nitakuja nyumbani afu tuje kuongelea nyumbani.
Unataka kuniweka mjane au?
Hilo sio la kuongelea hapo kwa sababu bosi akisikia itakuwa tatizo.
Unataka niliongelee wapi?
Mimi wewe ungeniacha mimi nikaondoka nitakuja nyumbani.
Kwanza
Basi sikiza kitu kimoja shangazi, nakuomba tutoke hapa tukaongelea nje.
Shangazi, sitaki umizi. Mfungulie. Mjomba Sokolo, unamletea mjomba wangu mipesa, minoti, ataenda kufungwa.
Sikiliza.
Nitaishi kipoka kwenye ile nyumba.
Tatizo nawe michejo baadaye unisaidie ndio tena ndio unakuja
Mjomba Sokolo.
pia sikiza nikwambie. Ile mihela yako uje kuchukua. Sio tutaka kukaa na hela nyumbani, umesikia?
Sawa, mimi nimekuelewa basi shangazi, nitakuja nyumbani.
Uje kuchukua mihela yako, usipokuja kuchukua leo, yaani hivi ndapata mguu na wewe uje kule nyumbani. Usipokuja kuchukua mihela yako, mimi nakwambia nachukua na timua mingine naigaga kwa watu, mingine unatumia mwenyewe ukuti senta nyekundu, umesikia?
Unaigawa mfululu.
Kuja kuchukua mihela yako.
Nitakuja.
Asha Boko kiboko, shangazi Asha Boko kiboko. Mjomba Sokolo, na kuchora we mwana umeona shobo ujinga.
Kupenda kuna wenyewe, wenyewe. Kupenda kuna wenyewe, shika ushika. Kupenda kuna wenyewe, wenyewe. Kupenda kuna wenyewe, shika ushikapo. Kupenda kuna wenyewe baba, ae. Kupenda kuna wenyewe, shika ushikapo.
Karibu sana.
Asante.
Eleza shida yako.
Ni kweli mganga, mimi na matatizo makubwa sana. Unajua mganga, mwanzo kabisa mimi nilikuwa naishi kijijini. Na nilikuwa naishi na mke wangu pamoja na mtoto wangu. Tuliishi maisha ya kubangaiza tu, kwa sababu nilikuwa nakata kuni kwamba ndio niuze tupate chochote cha kula.
Baba, hilo ni tatizo dogo sana kwangu.
Sawa sawa.
Tatizo dogo sana kwa chini.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa.
Sawa sawa.
Sasa.
Sawa sawa.
Sasa nasema vipi? Kazi hii nitaanza kuifanya usiku wa leo.
Nitashukuru sana.
Ila kesho asubuhi na mapema nitakuja nyumbani kwako unapoishi.
Sasa mganga, nyumbani utapajuaje?
Hilo niachie mimi. Nitafika.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa baba, unaweza ukaenda.
Kupenda kuna wenyewe, wenyewe. Kupenda kuna wenyewe, shika ushikapo. Kupenda kuna wenyewe, wenyewe. Kupenda kuna wenyewe.